Barcelona ya kule La Liga Spain wanacheza mpira wa pasi fupi fupi za uhakika, na ndio huo mpira wanaocheza Ruvu Shooting. Sisi hatuchezi tutula. Kuna watu wanacheza tutula, piga liende, wakutane huko mbele ya safari, wakibahatisha wafunge. Sisi tunacheza mchezo wa akili kama ule wanaocheza Barcelona, na ndio sababu watu wakatuita sisi Barcelona ya Bongo. Kesho tuna mchezo katika uwanja wetu wa nyumbani dhidi ya Mwadui FC. Ni mchezo mgumu. Kumbuka Mwadui wametoka kucheza mechi ngumu dhidi ya Simba na walitumia nguvu nyingi sana. Nina hakika kwamba kiwango kile walichokionyesha na matokeo yale walioyapata, kwa sababu wengi walikuwa wanafikiria kwamba Mwadui hapo timu ya mwisho kabisa kwenye msimamo hazipungui goli 7, lakini wale jamaa wakapata goli moja la shida sana, walilihangaikia mno. Simba ni wakushangilia mpaka wanakumbatiana kwa kagoli kamoja, tena kwa timu yenyewe Mwadui. Kwa hiyo mambo yalikuwa magumu. Kwa hiyo wakajikuta wanafurahi, wanashangilia hatari kwa goli moja hilo ambalo mimi nasema ni la bahati sana, walibahatisha sana kufunga lile goli. Sasa Mwadui watakuja na hiyo hali na huo moyo morali kutaka kuonesha kwamba pengine wako katika kiwango, ni matokeo tu yanakataa. Sasa sisi tunahitaji tupate ushindi point 3, tusonge mbele. Michezo hii 9 iliyosalia tunahitaji kila mchezo tupate point 3. Na ndio sababu nasema bado huwezi ukatutoa katika kuwania ubingwa wa soka msimu huu. Anayeongoza ana pointi 51 mpaka sasa.
Yaani kwa maana katika zile mbio za ubingwa
Yes, huwezi ukatuondoa kwa sababu bado tuna uwezo wa kufikisha pointi alizonazo kiongozi na tukapita.
na bado mnautaka.
Kama akilegea asipokuwa sawasawa, sisi tutapita. Na ndio sababu nikasema tunatazama hii michezo 9 iliyosalia. Mpaka sasa tuna pointi 34. Tuko katika nafasi ya 8. Anayeongoza ana pointi 51. Tuna mechi 9 zimesalia. Ukishinda mechi zote hizo unapata pointi 27. 27 ukiongeza katika 34 unafikisha pointi 61. Kwa hiyo ndio sababu nasema huwezi ukatuondoa kwenye nafasi ya ubingwa. Tuna mchezo kesho na Mwadui, tutasafiri kuelekea Rukwa tarehe 25 tucheze na Tanzania Prisons. Tuna mchezo dhidi ya Yanga, tuna mchezo dhidi ya Simba, tuna mchezo dhidi ya Azam. Mechi zote hizo tunahitaji tuchukue pointi 3-3 ili kuonesha kweli kwamba sisi ni wataalamu na tuna ubora wa kucheza soka na tukafanya chochote kwa yeyote. Unajua Watanzania waliita hivyo, wapo Watanzania waliita hivyo kwamba hawa ni sawa na Barcelona ya Bongo, aina ya uchezaji wa vijana wetu walivyokuwa.